Sema na Mahakama ya Tanzania. Moja kwa moja kutokea ITV Super Brand Afrika Mashariki, popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Hapa ni sehemu pekee ambayo unafahamu lile ambalo kwa ulifahamu katika masuala mbalimbali ya kisheria, na nikusii, moja kati ya vitu ambavyo unabidi uwe navyo katika maisha kila siku, inabidi basi uwe una ufahamu wa masuala ya sheria. Kama hauna basi tazama ITV kile inapofika katika siku kama hii ya leo Jumanne, basi tunakaa wote hapa kujua lile ambalo ulifahamu kwa uzuri kabisa. Tufuatilie katika mitandao yetu kijamii, ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini pia Instagram ni ITV Tanzania. Matangazo haya unayapata mubashara kupitia YouTube account yetu kwa jina la ITV Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa. Ukitembelea mitandao yetu ya kijamii mtazamaji, utafahamu kile ambacho leo tunajadili. Tunajadili swala zima la umuhimu wa mabadiliko ya sheria, kanuni na upatikanaji wa taarifa za juzuu la sheria Tanzania, kazi za kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu. Ndio hasa leo tunatazama hilo, umuhimu wa mabadiliko ya sheria, kanuni na upatikanaji wa taarifa za juzuu la sheria Tanzania na kazi za kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu. Hilo ndo tunalolitazama hapa na tutakufafanulia kwa undani kabisa, na atayetusaidia kulifahamu hilo kwa uzuri kabisa tuko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kario ambaye yeye ni hakimu mkazi mwandamizi na katibu mwenza wa kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu. Yeye ndo tuko naye hapa, Mheshimiwa Kifungu Mrisho, ambaye tutajadili naye vizuri kabisa kuhusiana na swala hili la umuhimu wa mabadiliko ya sheria, kanuni na upatikanaji wa taarifa za juzuu la sheria Tanzania, huku tukitazama zile kazi za kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana Abdalla Kurwa.
Mambo yanakwendaje?
Mambo mazuri kabisa.
Heri ya mwaka mpya bwana, maana tujaonana.
Na wewe pia na ITV na wote.
Sawa sawa. Leo tunajadili kuhusiana na swala zima la umuhimu wa mabadiliko ya sheria, kanuni na upatikanaji wa taarifa za juzuu la sheria Tanzania, na hasa pia tukitazama zile kazi za kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu. Kwa mtu ambaye afahamu kazi za Mheshimiwa Jaji Mkuu kusaidia kazi za maboresho ni zipi? Tunapozungumzia kuhusiana na hizi kamati, kamati ni kitu gani ambacho kipo karibu na Mheshimiwa Jaji Mkuu na zinamsaidiaje kazi? Hebu tufafanue kwanza hili la kamati.
Abdalla Kurwa, kwa kweli swala la hizi kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu, kwa ufafanuzi wake ni kwamba zipo kamati ambazo zinamsaidia Mheshimiwa Jaji Mkuu katika shughuli zake za kila siku.
Ndio.
Lakini tukiwa na historia kidogo, sheria ya uendeshaji wa mahakama inaitwa Judicial Administration Act ilianzishwa mwaka 2011 na sheria namba 4 sura namba 237 ambayo ilileta swala la usimamizi pia wa fedha na masuala ya kimahakama. Lakini baadaye mwaka 2015 kulikuwa na sheria ya bajeti ambayo iliwezesha mahakama kupata mfuko wake. Kwa hivyo sasa katika kuhakikisha kwamba mahakama inakwenda vizuri na kusimamia vizuri maboresho na shughuli zingine zote za mahakama, Mheshimiwa Jaji Mkuu alianzisha kamati. Sasa kuna kamati ya maboresho ambayo inadili na maboresho yote ya mahakama na kuangalia tathmini zake na kila kitu na kusimamia. Lakini pia kuna kamati ya takwimu na tehama ambayo inaangalia sasa takwimu zile pamoja na tehama. Lakini pia kuna kamati nyingine ya ufuatiliaji na tathmini ambayo sasa ni lazima kuwe kunapelekwa zile taarifa za robo mwaka za maendeleo ya shughuli zote za mahakama. Lakini pia kuna kamati ya mafunzo pamoja na tafiti ambayo inaangalia tafiti na kumshauri Mheshimiwa Jaji Mkuu. Na katika kamati hizo kuna kamati kubwa nyingine ya kanuni ambayo ni Judicial Rules Committee ambayo na yenyewe ilianzishwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu Julai 2013 tarehe 5, na imefanya kazi nyingi sana za maboresho ya sheria. Na sasa kuna hii sasa kamati nyingine ambayo inaitwa ni bodi ya taarifa ya juzuu la sheria ambayo yenyewe imeanzishwa muda mrefu kidogo kuanzia mwaka 2004 na ina katiba yake.
Ndio.
Sasa hizi zote zinamsaidia Mheshimiwa Jaji Mkuu, na kwa leo nitajikita kwenye mbili: kamati ya kanuni na kamati hii ya hii bodi ya taarifa ya majuzu ya sheria ya Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Ndio. Sawa sawa. Tukiwa tunazitazama hizi kamati mbili, Mheshimiwa Kifungu, kwa sababu mada yetu pia inahusiana na umuhimu wa mabadiliko ya sheria. Umuhimu wa mabadiliko ya sheria na kuna umuhimu gani wa mabadiliko ya sheria, na je, sheria ili ibadilike Inapitia katika hizi kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu moja kwa moja. Maana tunafahamu bunge pia kule na tunafahamu kuna ile tume ya kurekebisha sheria. Sasa lakini kuna hizi kamati tena, lakini pia kuna bunge.
Kabisa.
Hii zote ni chain moja ya mabadiliko ya sheria ama ni vipi? Nieleweshe hapo.
Naweza kuziita kama chain moja, lakini sasa kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu yenyewe kazi yake kubwa ni kuangalia sheria zote zile ambazo zimempa mamlaka Mheshimiwa Jaji Mkuu kuandaa kanuni, kuzipitia na kuangalia kwamba sheria fulani inahitaji kanuni ili iweze kutumika.
Ndio.
Sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu ndo anakuwa na kamati yake sasa ya kumshauri kuhusu kanuni hizo, na kwamba baada ya tu ya hizo kanuni kutoka basi huwa zinatumika, lakini kuna mchakato wake wa kuhakikisha kwamba kama kuna sheria kwanza lazima kuna secretariat ambayo inapitia ile sheria na kuangalia ni kifungu gani ambacho kimempa Mheshimiwa Jaji Mkuu kutengeneza kanuni, na zile kanuni sasa zinatakiwa ziwe za namna gani, kwa sababu ni lazima ziwe kanuni ambazo zitakuja kutumika mahakamani. Sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu ana kamati yake hiyo ambayo tumeisema na iko toka mwaka 2013 na imekuja na kanuni nyingi sana ambazo sheria zimesema kwamba hizi katika sheria hizi Mheshimiwa Jaji Mkuu anatakiwa kuwa na kanuni, na nitazitaja zingine na nitaonesha maeneo ambayo yamefanywa maboresho.
Sawa.
Lakini sasa kitu kikubwa kabisa ambacho kamati hii inafanya ni kushirikisha wadau. Kwa mfano, ikishajua kwamba ile sheria mama, sheria kubwa ndio ambayo masuala mengine walosema kwamba ni mpaka kule bungeni na wapi. Sasa ikishapita, Mheshimiwa Jaji Mkuu anakuwa na eneo lake labda, na sio zote zile ambazo tunaweza kuwa zitumike mahakamani. Sasa katika eneo lile la kutengeneza kanuni, Mheshimiwa Jaji Mkuu ndo anayo kamati ambayo inashirikisha mpaka wadau, kwa sababu ikishatengenezwa ile rasimu, huwa Mheshimiwa Jaji Mkuu ana mamlaka ya kuipeleka kwa wadau wakaiangalia. Kwa mfano, inatengenezwa kanuni ya kuhusu sheria ya mtoto. Sasa sheria ya mtoto ina maana kwamba lazima wadau, ustawi wa jamii, watu wengine wajue kwamba hiki ambacho kinatoa Jaji Mkuu ni kipi. Wanasheria wa serikali, wanasheria binafsi na taasisi zingine ambazo zinashiriki katika masuala ya haki za watoto.
Ndio.
Kwa ni lazima waone kwamba Mheshimiwa Jaji Mkuu anakuja na hiki, na wao hutoa maoni yao. Yale maoni yakirudi kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kurudishia tena ile kamati yake, na kamati inaangalia kama haya maoni yanafaa, na kama inaona kwamba hayafai pia inaweza inatoa sababu na kumrudishia Mheshimiwa Jaji Mkuu kumwambia kwamba sasa sisi tuko tayari. Na Mheshimiwa Jaji Mkuu akishakuwa tayari anaipeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali na mwandishi mkuu wa serikali ambaye yuko ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na kumuomba sasa kuveti, kupitia tena zile kanuni, na baadaye wakishazipitia wanazirudisha wakiwa na maoni wanaweka, lakini wanazirudisha kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa ajili ya kuweka sahihi na baadaye kupelekwa kwa mchapaji mkuu wa serikali.
Sasa kabla tujaenda kutazama kazi za hizi kamati na hizo kanuni pia kujua zipoje, umesema hizi sheria ambazo zinakuja huku kwa Mheshimiwa Jaji kuzipitia, ambazo zinatoka kule bungeni ni zile ambazo zinatumika mahakamani, kama nimekusikia vizuri.
Kuna ni nyingi ambazo, kuna zile ambazo ni muhimu kabisa kutumika mahakamani, na kuna zingine inakuja kutumika pale ambapo tu kuna kesi ambayo inahusu swala hilo.
Kuna sheria ambazo hazitumiki mahakamani?
Sasa inategemea. Kwa mfano, kuna sheria ile ya mahakimu na mahakama,
Ndio. Ndio.
the Magistrate Courts Act, ile ni lazima inatumika mahakamani kuangalia mamlaka ya mahakama na vitu vingine.
Ndio.
Kuna sheria ya makosa ya madai, jinai, zile za adhabu, Hizo ni sheria ambazo ni baadhi ya sheria ambazo zinatumika sana mahakamani. Kuna sheria nyingi ambazo zinatumika mahakamani kila siku. Sheria ya mawakili. Kwa mfano, kama wewe sio wakili, ile sheria inaangalia huyu amekuja kumwakilisha mtu fulani, na wakati yeye sasa anatakiwa aangaliwe mle qualification zake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kama haujafikia ile sifa wewe kwa hiyo kuna sheria ambazo zinatumika mara nyingi mahakamani, lakini kuna sheria nyingine unakuta, kwa mfano sheria ya misitu, ni mpaka ukamatwe kule una misitu ndio unakuja nayo. Lakini kuna zile sheria ambazo mahakamani kila siku zinatumika. Ukileta shtaka lako la madai, lazima utakutana na ile sheria ya kanuni ya madai ambayo ni civil procedure.
Sawa sawa.
Wakati unaleta shauri lako inaangaliwa, kuna muda na vitu vingine. Yes, kwa hiyo kuna sheria ambazo ni kila siku zinatumika mahakamani ambazo Mheshimiwa Jaji Mkuu pia anatakiwa kutengeneza kanuni, na kutokana na mabadiliko Ya dunia inavyokwenda na teknolojia. Kuna wakati fulani labda zile hati za madai zilikuwa zinaletwa kawaida, sasa labda zinahitaji ziletwe kielektroniki kwa kutumia TEHAMA.
Ndio.
Kwa mabadiliko yale tu yakija, basi Mheshimiwa Jaji Mkuu
Sawa sawa. Na kitu kingine pia nataka unieleweshe kabla hujaenda katika hizi kufahamu hizi kazi na kamati na kanuni zake. Tunafahamu sheria inapopita, sheria kwa mfano mswada ukipita bungeni, mawaziri pia wana nafasi pia kupitia na kuandika kanuni kulingana na mwongozo wa sheria jinsi ambavyo ulivyo.
Yes. Wakupitia kabisa
Labda sasa hivi tunafahamu kwamba kuna mswada ambao labda unatakiwa kupitishwa kwenye bunge wa bima ya afya kwa wote, lazima baadaye mheshimiwa waziri aandike kanuni ya ile sheria.
kabisa.
Kwa hiyo kunakuwa kuna mara mbili, kunakuwa kuna mheshimiwa waziri na kunakuwa pia kuna mheshimiwa jaji mkuu.
Kabisa. Kwa mfano kwenye sheria ya mahakimu na mahakama ile, Mheshimiwa Jaji Mkuu kuna maeneo ambayo anafanya mawasiliano na waziri, wanashirikiana, na zipo nyingi, lakini kuna zingine ambazo waziri peke yake ndo anatengeneza kanuni peke yake, na
Ndio. Wanashirikiana. Na waziri naye anakaa na jopo la wanasheria. Kwa sababu unakuta waziri labda hayupo sana kwenye masuala ya sheria wakati mwingine.
anakuwa lazima awe na timu yake ya kuweza kumshauri.
Sawa.
Kwa mfano Wizara ya Sheria na Katiba kuna timu ya kuweza kumshauri waziri kwamba katika maeneo haya labda tuje na kanuni hizi. Lakini inavyokuja kwenye muhimili wa mahakama, mwenye jukumu kubwa kabisa la kutengeneza kanuni ni Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Sawa sawa.
Na kuna guidelines hizi nani ya maelekezo mengine na nini ambayo yako kule kiuongozi, wakati mwingine anaweza kuelekeza Mheshimiwa Jaji Kiongozi, mtendaji mkuu na msajili mkuu wa mahakama.
Ndio.
Lakini inavyokuwa sasa ni sheria inataka kanuni, ni Mheshimiwa Jaji Mkuu ambaye sasa katika kamati hizi za maboresho, katika kamati ya maboresho na hizi kamati zake zote ambazo zinamsaidia kumshauri, kamati ya kanuni ni mojawapo.
Sawa sawa, tutakuja kuziangalia hizi kamati ya kanuni na kazi zao. Mtazamaji, karibu sana hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Mimi ni Abdullah Kurwa. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama Sema na Mahakama Tanzania. Hapa katika ITV tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako, ufahamu lile ambalo ulifahamu la kisheria kabisa. Hapa ndio sehemu pekee ambayo unapata kufahamu na kujua basi ni wapi utaenda kugonga hodi usaidiwe kuhusiana na msaada wa kisheria. Inawezekana una kesi yako mahakamani, lakini ufahamu namna ambavyo utaendesha shauri lako, kwa sababu labda anahitajika wakili, huna pesa za kumlipa wakili na unahitaji huyo wakili. Piga simu hii hapa 0752 500 400, 0752 500 400, basi utapata mwongozo hiyo moja kwa moja kule katika call center ya mahakama na sio nyingine. Piga hiyo simu na sio nyingine kabisa, 0752 500 400. Basi ukipiga hiyo simu, na hata sasa hivi tunavyozungumza, utahudumiwa vizuri kabisa kuhusiana na kile ambacho pengine unakihitaji. Tutazame kuhusiana na kamati ya kanuni pamoja na kazi zao. Tumesema tutatazama mbili, juzuu la sheria na hii kamati ya kanuni.
Na kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Tuanzie kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu kama nilivyokuwa nimeeleza mwanzo kwamba inategemea kwamba sheria fulani inataka kanuni fulani.
Ndio. Ndio.
Na wakati mwingine anaweza Mheshimiwa Jaji Mkuu kuamua kuja na kanuni ambazo kuna sheria ambayo inamruhusu kufanya hivyo. Kwa mfano ukiangalia mwaka 2018 kuna gazeti la serikali namba 148 ya mwaka 2018, kuna zile kanuni za kuwasilisha mashauri kwa njia ya mtandao, electronic filing rules.
Ndio. Ndio.
Hizo alikuja nazo na ni kamati ya kanuni ambayo ilishiriki katika kuzitengeneza. Lakini kuna vitu vingi. Kwa mfano kuna kanuni zingine. Sasa hivi Mheshimiwa Jaji Mkuu anakuja na kanuni za kuweza kwamba unaweza ukasikilizwa kwa njia ya video, unaweza ukasikiliza kwa audio and video, ukasikilizwa kwa njia ya namna hiyo. Mheshimiwa Jaji Mkuu anatengeneza namna ambavyo mtu anaweza akasikilizwa katika namna hiyo, na inaonyeshwa kabisa kwamba ni katika mazingira gani mtu anatakiwa asikilizwe katika eneo hilo. Kwa hivyo sasa Mheshimiwa Jaji Mkuu anapokuja na hizo kanuni zinakuwa na maelekezo ya namna ambavyo hilo shauri linaweza likaendeshwa pale mahakamani, na inakuwa inasaidia sana kwa sababu ile sheria husika ambayo inakuwa na vitu vingi, lakini sasa katika namna ya kwenda nayo ile sheria ndani ya mahakama pale iende vipi, ndio kamati ya kanuni inakuja hapo.
Sasa ndo inakuwa hivyo katika mtindo wake.
Yes.
Na kazi zao.
Yes, kabisa. Kazi kubwa ya kwanza ndio hiyo ya kumshauri Mheshimiwa Jaji Mkuu kuhusu masuala ya kwanza kushauri pale ambapo labda kuna mabadiliko ya sheria fulani na labda bunge sasa Kuna mswada, kwa sababu wapo kuna mswada kwanza kabla ya sheria ile kwenda kupitishwa kwa mara ya mwisho.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sasa ule mswada unavyokuja mbele ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, wakati mwingine huishushia kamati ya kanuni na kuiomba au kuielekeza kwamba sasa katika eneo hili mnishauri tunafanyaje.
Ndio.
Lakini pia kazi nyingine kubwa kabisa ni ya kumsaidia Mheshimiwa Jaji Mkuu kumshauri kuhusu maboresho ya kanuni fulani. Kwa mfano kuna kanuni za zamani kabisa. Tuseme ukiangalia kulikuwa kuna zile kanuni za malipo ya mahakamani. Zilikuwa zile kanuni labda katika miaka hiyo mtu alikuwa anaweza akaleta shauri lake mahakamani kwa kutumia shilingi 100. Analeta shauri shilingi 100. Sasa hivi ile shilingi 100 haipo katika nani. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu na zile taratibu labda ambazo zilikuwa zinatumika sasa hivi zimeshakuwa ni taratibu ambazo zinahitaji mazingira ya kisasa zaidi.
Sawa sawa.
Sasa zile kanuni Mheshimiwa Jaji Mkuu, ile kamati yake sasa ina mamlaka ya kumshauri, kumwambia kwamba kwa hali ya sasa, hali hii ya kanuni hizi haifai, inabidi hizi kanuni ziende hivi, na Mheshimiwa Jaji Mkuu anaweza kuridhia.
Sawa sawa.
Kabisa. Sasa ina shauri hivyo, lakini pia kamati hiyo inaweza pia kumshauri Mheshimiwa Jaji Mkuu kuandika miongozo na maelekezo mengine, labda kwa mfano miongozo ya namna ya kuendesha taratibu fulani za mahakama na maelekezo.
Miongozo, ndio.
Sasa ile miongozo na maelekezo yako kwake tu mwenyewe.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Jaji Mkuu anaweza akaamua kufanya hivyo. Lakini ikija kanuni ni lazima pia kuwe kuna kifungu fulani kwenye sheria fulani ambacho kilimtaka Mheshimiwa Jaji Mkuu kutengeneza hizo kanuni.
Kamati ina nguvu gani? Ama yenyewe mara nyingi inakuwa inasikiliza kwa mheshimiwa jaji?
Kamati ile ina nguvu kwa sababu Mheshimiwa Jaji Mkuu yeye hupata ushauri kutoka kwenye ile kamati mara nyingi, lakini pale pale ambapo anaona kwamba ushauri huu kwamba labda uende namna tofauti, pia Mheshimiwa Jaji Mkuu huwa anaweza ku comment na kamati ile ikaweza kufanyia kazi kile ambacho amekielekeza. Yeah.
Kamati ina jicho la kukosoa kama ikiona kuna kitu ambacho labda baadaye labda haikufika kwao kama kamati, kiliishia labda kwa mheshimiwa jaji tu, wana nguvu wa ndio hiyo kumshauri, kumwambia inabidi mheshimiwa hapo rekebishe.
Ndio ina nguvu kubwa, lakini sasa mahakama kazi yake kubwa ni kutoa maamuzi na kutoa haki na kuhakikisha kwamba haki inapatikana kwa wadau na wateja wake.
Ndio.
Sasa kuna wakati fulani unaweza ukakuta kwamba kuna maamuzi fulani yametoka ya mahakama, labda yako tofauti na labda yamekwenda tofauti na kanuni.
Ndio. Ndio.
Kamati ya kanuni inaweza ikayaona maamuzi na ikamshauri jaji mkuu. Lakini pia kuna maamuzi mengine yanaweza yakatoka yana ushauri mzuri hata wa mabadiliko ya sheria. Sio mabadiliko ya kanuni, mabadiliko ya sheria. Kamati ya kanuni inaweza ikaangalia na ikamshauri jaji mkuu akawasilisha kwa mwanasheria mkuu wa serikali na ikafanywa kazi. Kwa mfano mwaka 2022 mmeona kuna mabadiliko ya sheria yametokea ambayo katika kifungu cha 91 cha sheria ya makosa ya jinai sasa hivi mara ya kwanza mtu alikuwa anaweza akakamatwa, mtuhumiwa anakamatwa, anapelekwa mahakamani, anaachiwa, siku hiyo hiyo anakamatwa tena.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo anakamatwa tena. Sasa kuna kesi ya Abdalla Kondo ya mwaka 2015 ambayo ni kesi ya rufaa, ni rufaa ya jinai namba 322 ya mwaka 2015, aliamua Mheshimiwa Jaji Shaban Lila. Ile ilitoa maelekezo mengi sana kuhusu nafasi ya hakimu na uwezo wake kisheria pale inapokuja kwamba kuna shauri fulani halina ushahidi wa kutosha. Sasa hilo likaonekana. Kwa hivyo sasa ile kamati pamoja na mahakama pia na wao ni moja ya nguzo ya kutengeneza sera nzuri za kuhakikisha kwamba sheria fulani zinakuwa vizuri. Kwa mabadiliko yamefanyika na sasa hivi tuna mabadiliko ya sheria mapya ambapo ukikamatwa na ukaenda pale ukaachiwa, hutakiwi kukamatwa tena mpaka pale ambapo upande wa mashtaka wana ushahidi wa kutosha.
Na kama wanao wanaweza kukamata.
Kama wanao na kwamba wakikukamata wahakikisha kwamba unaweza ukasikilizwa, kwa sababu lazima wawe na ule ushahidi wa kisheria ambao sheria imesema.
Utaachiliwa, utakamatwa.
Lakini mara ya kwanza ulikuwa unaweza ukatoka tu,
Na tumeshuhudia sana hiyo. Watu, mheshimiwa hakimu anatoa hukumu pale, Akitoka mtu anakamatwa, yuko chini ya ulinzi.
unatoka tu, ukinani Lakini mabadiliko ya sheria yamesaidia. Kwa hivyo na ndio maana hapa nataka sasa na kuonesha namna ambavyo kamati ya kanuni pia inaweza ikawa inakwenda sambamba na hii bodi ya juzuu la taarifa za sheria, kwa sababu hata ile ikiwa inaangalia maamuzi fulani ya mahakama ambayo yanatoka, kuna maamuzi ambayo yanasema yanashauri mabadiliko ya sheria.
Ndio.
Sasa yakishashauri mabadiliko ya sheria, anafikishwa Mheshimiwa Jaji Mkuu. Mheshimiwa Jaji Mkuu akiona kwamba kuna namna ya kuweza kushauri, anashusha pale kwenye kamati, inamshauri na pia anapeleka na baadaye anapeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini sasa akishapeleka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, ule utaratibu mwingine wa kupatikana hiyo sheria ndio unaendelea. Ndio maana wakati unaona kuna miswada inapita kwanza na swala la wabunge kuendelea kule na kupitisha inakuwa ni swala lingine tena.
Sasa tutarejea katika hii kamati, lakini sasa hivi tukaifahamu bodi ya taarifa ya juzuu ya sheria za Mheshimiwa Jaji Mkuu inasemaje na ni nini hasa?
Sasa hii ilianzishwa mwaka 2014.
2014.
Lakini katika historia ya mahakama, unajua tulianza na mahakama ya Tanganyika miaka 1920 huko. Na wakati huo kulikuwa kuna taarifa, kuna juzuu la taarifa za sheria la Tanganyika.
Tunaposema juzuu tunamaanisha nini?
Tunamaanisha ni law report kwa Kiingereza.
Kwa Kiswahili?
Kwa Kiswahili juzuu ni kitabu cha taarifa za sheria.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa lile juzuu lilikuwa lipo toka mwaka 1921 mpaka baada ya uhuru. Tukaja mpaka kwenye miaka ya 80 tukawa sasa na ile na juzuu la kuanzia mwaka 1980. Lakini kuanzia nyuma hapa kulikuwa kuna majuzuu mengine, lakini yana majina tofauti tofauti. Kwa Kiingereza kulikuwa kuna Tanganyika Law Report, High Court Digest na Law Report of Tanzania.
Ndio.
Sasa baadaye ndio tukaja kuwa na hizi taarifa za juzuu la sheria mpaka mwaka 2020.
Ndio.
Sasa zile taarifa za juzuu la sheria ni muhimu sana kwa sababu ndizo ambazo zinaelekeza haki ya mtu katika namna fulani kwenye masuala ya kisheria.
Mwongozo wake ukoje hili juzuu na ina msaada gani katika mabadiliko, katika umuhimu wa kufahamu kama ambavyo umesema inahusiana moja kwa moja na kamati ya kanuni ile ya Mheshimiwa Jaji?
Hii bodi sasa kama ikipitia maamuzi, kwa sababu maamuzi yote ambayo inaangalia ni maamuzi ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani.
Ndio. Ndio.
Sasa yenyewe inapitia maamuzi karibuni yote, inaangalia mahakama yakitoka.
Maamuzi yote ya mahakama.
Tuna mtandao unaitwa Tanzlia na pia tuna maktaba mtandao.
Tanzania ndio. Ndio.
Sasa maamuzi yale ya hizi mahakama za juu tunaziita Court of Records, Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani yanapandishwa kwenye mtandao kila siku, yakisomwa yanapanda. Kwa hiyo yakipanda, ile bodi inashushiwa kuyaangalia yale maamuzi kwa ajili ya kuyachakata na
Kwa maana nakala zile za nukuu za hukumu.
nakala za hukumu. Yes.
Ndio.
Sasa zile ndo zinaangaliwa. Zikishaangaliwa zile ambazo zimekuwa na funzo fulani la kisheria na ambazo zimetoa maelekezo fulani ya kisheria, kwa sababu mahakama za juu ndo zinatoa maelekezo ya taratibu za kisheria na sheria zingine kwenye mahakama zingine. Mahakama hizi za chini zinafuata, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama ya wilaya, mahakama ya mwanzo zinafuata. Sasa ikiona kwamba kuna maamuzi fulani ambayo ni muhimu kabisa kwamba labda yana funzo fulani la kisheria na yana maelekezo mazuri ya kisheria, hata kama uamuzi huo unaongelea kitu kile kile ambacho kimeshongwa, lakini ukatoa maelekezo fulani mazuri, ile bodi inachukua ule uamuzi kwa ajili ya kuuripoti, kutolea taarifa. Sasa ile juzuu la taarifa ya sheria ndio linakuwa limekusanya yale maamuzi ambayo ni muhimu. Sasa yale maamuzi ambayo ni muhimu wakati mwingine yanakuwa na kitu kinaitwa editorial note. Yaani wale editors au members wanasema kwamba hii labda imehusisha swala fulani la mabadiliko ya sheria.
Ndio.
Kwa hivyo kama imehusisha swala fulani la mabadiliko ya sheria, basi kamati ile inaweza pia ikaishushia kamati ya kanuni, na kamati ya kanuni ikawasiliana na Mheshimiwa Jaji Mkuu kwa ajili ya kuona namna ambavyo inakuwa. Lakini mara nyingi kwa sababu hizi kamati zinakuwa na wajumbe ambao wako katika nafasi moja na zenyewe zote ni chini ya Mheshimiwa Jaji Mkuu, mara nyingi huwa Mheshimiwa Jaji Mkuu ndo anapelekewa mapendekezo yake kwa ajili ya yeye kushusha mapendekezo yale chini.
Sasa hizi zinaangalia tu kama funzo ambayo inaamuliwa kule katika mahakama za juu, ama pia inaangalia pia kama kuna kitu ambacho kimeenda ndivyo sivyo. Hii juzuu bodi inaangalia
Inaangalia na ndio maana ya hiyo editorial note.
na ikishaangalia inafanya maamuzi kama kuna, ukiachilia mbali mafunzo, kama kuna kitu ambacho kinakuwa kimeenda ndivyo sivyo, labda kwa bahati mbaya, kwa sababu tunaamini waheshimiwa mahakimu na majaji ni binadamu hawa, wadau wengine wanaweza kuwa wanakosea.
Wanakuwa wanakosea.
Yenyewe ina nguvu ya kurudisha kwamba sawa tumeamua, lakini kuna moja mbili tatu kimekosewa. Hata kama wadawa kule mdai na mdaiwa walikuwa wameona wao ni sawa.
Kwa mfano
Ndio
kama kuna uamuzi ambao unaonekana kabisa kwamba bodi inaona kabisa kwamba umekosewa, wahusika huwa wanakata rufaa mahakama ya rufani.
wahusika, kama wahusika hawajui,
Kama wahusika hawajui, bodi yenyewe inachokiangalia, unajua ile kamati sio moja ya wale wahusika.
yaani wameridhika na maamuzi. Ndio. Ndio.
Ile kamati inafanya kazi yake ya kuangalia tu ile sheria ile juzu ile ule uamuzi, ile nakala ya hukumu, kile ambacho imekitoa kina maelekezo mazuri ya kuelekeza mahakama za chini na wadau wa sheria kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo sasa yenyewe inaangalia hiko. Kwa hivyo kwa mle ndani kama haijaelekeza hiyo nakala haijaelekeza vizuri, na kama ni ya kawaida tu ni zile ambazo kwamba inatolewa ambayo ina maelekezo yale yale, yenyewe inayaacha. Kwa hiyo haina mamlaka ya kuanza kushtaki na kuanza kusema kwamba huku mbona hichi hakijaenda sawa.
Kitu hakijaenda sawa.
Ambaye ana mamlaka hayo ni muhusika, ana nafasi ya kukata rufani.
Sawa sawa. Mtazamaji, karibu sana hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni ITV Sema na Mahakama ndio unasikiliza kwa sasa, huku tukiangalia kuhusiana na swala zima la umuhimu wa mabadiliko ya sheria, kanuni na upatikanaji wa taarifa za juzuu la sheria Tanzania, na tukitazama kazi za kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu ambazo kimsingi tumetazama hapa. Inawezekana una maswali, maoni pia tuandikie katika mitandao yetu ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania na Instagram pia vile vile ni ITV Tanzania. Matangazo yanakujia kutokea Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Abdullah Kurwa, niko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kariho ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi na katibu mwenza wa kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu. Katika hii kamati wewe ni katibu mwenza, maana kuna katibu mwingine.
Kabisa kabisa. Kuna katibu mwingine.
Kamati muundo wake upoje? Kwa maana ya wahusika katika ile kamati ni wanakuwa ni majaji wote pale, ni waheshimiwa hakimu, na muda mwingine huwa nyie pia mnasimama huku katika kamati, lakini muda mwingine mnakwenda kusimamia kesi kule, ama ipoje?
Ni katika kamati wahusika ni waheshimiwa majaji pamoja na mahakimu.
Ndio.
Na waheshimiwa majaji waliopo, kuna waheshimiwa majaji watatu wa mahakama ya rufani. Mheshimiwa mwenyekiti ni Rehema Mkuye ambaye ni jaji wa mahakama ya rufani, na makamu mwenyekiti ni Mheshimiwa Jaji Jacobs Mwambegele ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Sawa sawa. Ndio.
Na pia kuna Mheshimiwa Jaji Mwanaisha Kwariko ambaye pia ni kamishna wa tume ya uchaguzi, na kuna Mheshimiwa Jaji Lugano Mwandambo ambaye naye pia ni jaji mahakama ya rufani. Na tulikuwa tuna Mheshimiwa Jaji Dr. John Utamwa ambaye alifariki tarehe 2 Januari.
Ndio.
Mwenyezi Mungu amlaze pema mahali pema peponi.
Amazima pema peponi. Ndio. Ndio.
Yeye kwa kweli alikuwa ni nguzo kubwa sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ambacho kimetokea. Ila yeye alikuwa pia ni mjumbe wa kamati hiyo, na pia tuna mjumbe Mheshimiwa Jaji Juliana Masabo ambaye ni jaji mfawizi Moshi.
Sawa.
Lakini kuna secretariat sasa ambapo kuna katibu
Sawa sawa. Tutakuja kuitazama hiyo secretariat jinsi ilivyo, alafu tutakuja kutazama kuhusiana na umuhimu wa maboresho ya sheria kwa upande wa wadau sasa.
wadau. Okay.
Sasa tutakuja kufahamu hapa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Karibu sana kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni ITV, tuko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kariho ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi na katibu mwenza wa kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu. Tuko hapa tukizungumzia kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimahakama, lakini masuala mbalimbali namna ambavyo kamati zile za Mheshimiwa Jaji Mkuu inavyofanya kazi na kuangalia pia ile juzuu ya sheria, namna pia jinsi ambavyo bodi yake ilivyo na muundo mzima pia unavyofanya kazi katika kutazama maamuzi na umuhimu wa yale ambayo yanaamuliwa kule katika mahakama. Yote tunayafahamu hapa na tunayatazama hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania ya ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tukafahamu umuhimu na maboresho ya sheria na kanuni kwa wadau na utoaji haki.
Kwa kweli kuna umuhimu mkubwa sana kwa mfano nimeelezea swala la kuja kwa sheria ile Ya kusajili mashauri kwa njia ya mtandao, ambayo sasa inakuwa ni nzuri kwa sababu unaweza wakati mwingine badala ya kwenda mahakamani moja kwa moja ukafanyia hiyo shughuli yako ukiwa umekaa kwenye meza. Kwa hivyo sasa huo ni umuhimu mkubwa sana. Lakini tukiangalia pia kuna mabadiliko mengi yamefanyika. Kwa mfano kwenye hizi sheria nimeitaja, sheria ya makosa ya jinai.
Ndio.
Kuna mabadiliko yamefanyika ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa mdau. Sasa kama leo wewe unaweza unaweza ukaachiwa na ukatoka tayari unaenda kuendelea na shughuli zingine za kiuchumi. Lakini kuna vitu vingine, kuna mabadiliko ambayo yamefanyika mengi sana kwenye kanuni za mahakama ya rufani, ambazo wakati sasa zinakwenda mbali na kuona namna ambavyo wasajili wanaweza kuwa na nguvu za kuwa wanaweza kuendelea kidogo na mambo mengine yale ambayo hayana mabishano mahakamani. Kwa hiyo mambo mengine yanakuwa yanaishia kwa wasajili badala ya kuingia kwenye vile vikao vya mahakama. Sasa haya mambo yako ndani sana kwenye zile kanuni. Unaona, lakini pia kuna kanuni nyingi sana ambazo zimetoka. Kwa mfano sasa hivi tunakuja na kanuni za kuweza kuwahoji na kuwasikiliza washtakiwa wakiwa hata mbali, wakiwa huko huko kwenye maeneo yao ya magereza. Yaani kwamba ule muda wa kuja huko mahakamani, kama gari halina mafuta magereza siku hiyo, wewe utasikilizwa tu. Kwa hivyo unaweza ukasikilizwa ukaachiwa siku hiyo hiyo. Kwa hivyo sasa ni muhimu sana. Na hizi kanuni nyingi, kwa mfano ile kanuni ya hii sheria ya madai, kanuni za madai, sheria ya civil, tunasema civil procedure, ile ilikuwa na maeneo mengi sana ambayo yana mnyororo mkubwa sana wa zile taratibu.
Ndio.
Lakini ulishushwa kutoka taratibu 38 kuja mpaka taratibu 21. Kwa maana ya kwamba kuna taratibu zingine zilionekana ni za ki administration zaidi, yani za kiuongozi zaidi, na zingine zilionekana zikatumika kwa masuala ya kielektroniki, ya mtandao.
Ndio.
Kwa hivyo hata malipo ya nani ya zile kama unakuja kusajili shauri lako. Zamani ilikuwa mpaka ufike pale kwenye eneo la mahakama. Lakini sasa hivi unaweza ukaendelea na ukapata nani stakabadhi yako na vitu vingine katika mtandao. Kwa hivyo hizo zote ni kanuni ambazo zimeweza kuboreshwa na kupunguza adha kwa wadau na kuweza wadau kuweza kufanya shughuli zao zingine ambazo zinahitajika katika kukuza uchumi.
Sasa na nitakuja uniambie ni wadau ambao tunawazungumzia hapa ni wadau wa wapi hasa ambao
Ukiwemo na wewe mwenyewe unaweza kuwa mdau muda wote.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV, kumbuka na nambari ya kupiga simu hapa ili tuende pamoja kabisa na wewe ni 0767444701, 0767444701. Unapiga simu hapa, tunakwenda mubashara kabisa katika hili ambalo tunalijadili 0767444701. Ukitazama katika runinga yako hapo utaona nambari hapo pembeni mwa runinga yako. Chukua hiyo namba, piga simu hapa. Cha muhimu tu ni kwamba ukipiga simu nisikilize katika simu yako, usinisikilize katika runinga yako. Itakuwa ni vyema zaidi kwa sababu nitakusikiliza kile ambacho unataka kuuliza hapa, ili tuende pamoja kabisa katika Sema na Mahakama Tanzania. Miongoni mwa vitu ambavyo Mheshimiwa Kifumu nilikuwa nataka tufahamu ni kuhusiana na umuhimu wa taarifa za juzuu la sheria na umuhimu wa upatikanaji wa maamuzi ya mahakama kwa wadau na maafisa wa mahakama. Lakini kwanza kabla hujatazama hilo, hawa wadau umesema ikiwemo mimi, mwingine ni wapi? Kiachia mbali mimi.
Ni yeyote tu ambaye anaweza akawa na ameshindwa kuvumilia swala fulani na mwenzake akaona kwamba afike mahakamani. Na yeye ni mdau tu wa mahakama.
Sawa sawa.
Lakini wadau wa mahakama wengine, yeye anakuwa ni mteja wa mahakama. Lakini pia kuna wadau wa mahakama. Kwa mfano mwanasheria mkuu wa serikali ni mdau wa mahakama kwa sababu yeye analeta kesi pale.
Ndio.
Ukija kwa wakili mkuu wa serikali na zile kesi ambazo ni za madai. Lakini ukienda pia kuna mawakili wa kujitegemea, wana kesi zao, nao ni wadau wa mahakama. Kuna wadau wengi. Kuna wengine wadau ambao wanaisaidia mahakama kufika ambapo ilipo. Kwa mfano Benki ya Dunia ni wadau wa mahakama.
Sawa sawa.
Wanakusaidia majengo kwa mazuri. Lakini sasa kuna wadau, kuna wateja. Sasa wateja ndio kama hawa kwamba umempiga mtu jana usiku, kesho uko polisi unapelekwa mahakamani. Wewe ni mteja wa mahakama.
Sawa sawa, unakuja kupata huduma pale.
Unakwenda kupata huduma yako.
Sasa tufahamu basi umuhimu wa taarifa za juzuu la sheria na umuhimu wa upatikanaji wa maamuzi ya mahakama kwa wadau na maafisa wa mahakama.
Mwaka 2018 Mheshimiwa Jaji Mkuu alitengeneza, aliandaa katika mbio zake za maboresho. Alikuja na idara ya ya kusimamia mashauri, Directorate of Case Management, ambayo ina mkurugenzi.
Ndio.
Sasa katika ile aliona kwamba toka mwaka 1980 mpaka 2006 kulikuwa hakuna hizi taarifa za majuzu, taarifa za juzuu la sheria. Kwa hiyo akaunda ile na ikashirikiana na kamati na idara ya maboresho. Sasa ndo tukaja na mpango wa kuhakikisha kwamba maamuzi yanapatikana kwa mteja yeyote na mdau yeyote. Lakini hii sio safari ya kwanza. Safari ilianza zamani. Kwa sababu mwaka 1993 kwa kuna waraka wa Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Mheshimiwa Samani, ile utamalizia hapa kulizungumzia, lakini tumsikilize mtazamaji wetu Ernest kutokea Ukonga, karibu sana.
Asante mheshimiwa, habari ya kazi?
Habari salama kabisa Ernest, karibu sana.
Asante bwana, mimi nilikuwa ninauliza
Ndio.
hivi inapotokea mtu ameshtakiana mahakamani alafu mtuhumiwa akashinda kesi, na baada ya kushinda kesi wanapewa siku 30 za kukata rufaa endapo yule mlalamikaji atakuwa hajaridhika na ile hukumu. Inapofika hizo siku 30 mlalamikaji anakuwa hajakata rufaa. Kwa hiyo yule aliyekuwa ametuhumiwa anachukua hatua nyingine ya kwenda kupeleka ile nani yake madai kwenye labda mahakama nyingine labda za kazi na nini kwa ajili ya madai. Kabla ile kesi haijasikilizwa sawa sawa, katika ile siku ya kwanza tu wanakuja maaskari wanamkamata, wanampeleka kwenye kituo kingine na wanamfungulia kesi ile ile ambayo alishinda kwenye mahakama ya mwanzo, wanampeleka kumfungulia kwenye mahakama ya wilaya. Sasa hii imekaa kaaje yani?
Asante sana ndugu yangu.
Wanauliza.
Una swali lingine?
Swali langu ni hilo hilo tu.
Asante sana kutokea Ukonga. Endelea kutazama ITV utapata majibu hapa kutoka kwa mheshimiwa.
Amen.
Shukrani sana mtazamaji, kumbuka naona nafasi ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701 ili tuende pamoja hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Tuko na Mheshimiwa Kifungu Mrisho Kariho ambaye ni hakimu mkazi mwandamizi na katibu mwenza wa kamati kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kabla hujajibu swali lake Ernest huyo kutoka Ukonga, na jambo alikuwa anazungumza pale, tuendelee nalo, tulihitimisha ile.
Nilikuwa naelezea namna ya umuhimu wa maamuzi na kwa wadau, upatikanaji wa maamuzi na juzuu la sheria.
Ndio, ndio. Sawa.
Nikasema kwamba hii ni historia ndefu kwa sababu mwaka 1993 waraka namba 3 wa Mheshimiwa Jaji Mkuu ulihitaji wadau wapate, wateja na wadau wapate maamuzi yao. Lakini toka wakati huo tulikuwa bado tuna hizi juzuu za taarifa za sheria pia zilikuwepo. Lakini pia mwaka 2002 kulikuwa kuna mkataba wa huduma kwa mteja wa mahakama.
Ndio.
Ule mkataba wa huduma kwa mteja na wenyewe ulitaka mahakama, mtu yote ambaye maamuzi yakitoka basi wapate maamuzi yao. Kwa sababu yale maamuzi kama alivyosema huyu mteja alivyosema mpiga simu hapa kwamba uamuzi unatoka leo alafu ana siku 30 za kukata rufaa. Sasa ni lazima upate ule uamuzi. Kwa sababu ile rufaa ni lazima asome yale maamuzi.
Sawa, tutakuja hapo kwenye rufaa. William kutokea Arusha, karibu sana hapa kupitia ITV. William?
Halo.
Naam, William, karibu sana.
Elias.
William kutoka Arusha.
Nzuri, habari za mzima?
Habari salama, na kusikia kwa mbali kidogo. Ongeza sauti yako.
Nilikuwa nauliza hivi.
Ndio.
Kuna naomba tu ushauri wa kisheria.
William, naomba uongeze sauti yako nikusikie vizuri.
Nakwambia hivi.
Ndio.
Kuna mtu ameingilia kwenye eneo la kwangu la plot la shamba.
Toa sauti yako William.
Halo.
Toa sauti yako tu ili nikusikie, maana hapa sauti yako ndio muhimu zaidi.
Nilikuwa nakwambia hivi katika operation ya vijiji mwaka wa 1975, ile operation ya vijiji, kuna mtu aliyezidishiwa eka moja kwenye ikiwa kama ploti.
Ndio. Mheshimiwa, umeelewa?
Nimemuelewa.
Umeelewa eh? William, una swali lingine?
Hapana.
Hapana, sina swali lingine.
Basi endelea kutazama ITV hapo utapata ufafanuzi.
Ndio.
Shukrani sana mtazamaji, kumbuka na wewe una nafasi ya kupiga simu hapo. Ukipiga simu tafadhali, sauti yako ndio muhimu ili tusikie kile ambacho unauliza, na ni vizuri ukiuliza kwa sauti ukatoa sauti yako ili basi upatiwe majibu, kwa kuna maana ya wewe kutazama kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania, kwa maana ya kwamba hadi umepiga simu na upate ufafanuzi ambao unauhitaji. Nambari ni 0767444701. Rufaa kwa unazungumzia pale.
Nilikuwa nazungumzia rufaa kwa maana kwamba ili uweze kukata rufaa lazima uwe na yale maamuzi, kwa sababu yale maamuzi utayasoma, utaona pale ambapo wewe ukuweza kufanikiwa, ukuweza kuridhika.
Ndio.
Kwa hivyo sasa ndio umuhimu huo ambao unauonesha kwamba toka miaka ya nyuma maamuzi katika mahakama ni muhimu sana kwa mdau au mteja kupata, kwa sababu hata wadau kwa mfano wanaotengeneza sera za sheria wanaangalia maamuzi ya mahakama yaliyotoka mahakama za juu kwamba yanasemaje. Lakini katiba yetu ibara ya 18 inatoa haki ya mtu kupata information za kwake, lakini pia ile sheria ya upataji wa habari, Access to Information ya mwaka 2016 na yenyewe inasema kabisa kwamba yule anayebeba jukumu la kuwa na zile taarifa ambazo zinamhusu mtu mwingine kwa ajili ya kupata haki yake apewe.
Sawa. Samahani mheshimiwa, nakukatisha tena kwa mara nyingine.
Yes.
Kennedy kutokea Himo, karibu sana.
Halo, asante sana. Mimi Ronald kutoka Himo au jina lingine, mimi ni mpiga picha.
Karibu sana Kennedy kutokea Himo.
Cameraman.
Eh?
Ila tu kitu nilikuwa nauliza mheshimiwa, unakuta mtu amekamatwa na exhibit kila kitu, lakini inaonekana kabisa amefanya kosa, lakini baadaye anasema bado uchunguzi unafanyika, upelelezi hujakamilika.
Ah. Huyo ni Mansuri na Daudi.
Sasa kama mtu amekamatwa na exhibit kila kitu na inathibitika ameiba, inakuwa tena ichukue tena muda.
Sawa, Kennedy una swali lingine?
Hapana mheshimiwa, ni hilo tu mheshimiwa.
Shukrani sana Kennedy, wasalimie Himo huko.
Asante sana, mimi niko Himo hapa hapa.
Asante sana kutokea Himo Kennedy.
Asante.
Na pia mtazamaji, kumbuka nafasi unao kupiga simu hapa ili tuende vizuri kabisa katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Swali ni mengi, lakini pia inabidi tuhitimishe katika kile ambacho ulikuwa umeanza kukizungumza. Ndio, ndio.
Kabisa. Kwa hivyo sema kwamba upatikanaji wa maamuzi ni muhimu sana, na kuna waraka mwingine wa Mheshimiwa Jaji Mkuu namba 1 wa 2016 na wenyewe ulionyesha kwamba maamuzi ikishasomwa tu ndani ya siku 21 yao yamepatikana. Na pale ambapo unasema kwamba utasoma maamuzi kama ni mtoa maamuzi, ni lazima toka ile tarehe ya mwisho uliosema ndani ya siku 90 wewe umeshatoa maamuzi.
Ndio.
Sasa yale maamuzi yakishatoka, na hizi zote ni sheria. Kwa mfano sheria ya madai ni kifungu namba 28, sheria ya jinai ni kifungu namba 311, na kanuni za mahakama rufani ni kanuni ya 39 ambayo inatoa siku 90 za maamuzi kuwa yameshasomwa. Sasa mimi ninasisitiza kwenye upatikanaji wa maamuzi kwa sababu bodi ya law report.
Sawa sawa. Juma kutoka Ilala, karibu sana.
Habari za hapo studio.
Karibu hapa salama Juma, karibu sana.
Mimi na changamoto moja, naona hili swali huwa hawaliulizi watu na hawajawahi kupata, nafikiri changamoto kama niliyopitia mimi.
Ndio.
Nilikuwa na mke wangu naishi naye, mke wa ndoa halali, na nimemtolea mahari na kila kitu kinajulikana. Nimeugua TB, ikabidi nianze kutibiwa huo ugonjwa wa TB. Na kawaida ya ugonjwa wa TB unapoanza kutumia hutaki kushiriki tendo la ndoa kwa muda. Mke wangu kama kutoka kwangu kaenda ukana mwanaume mwingine. Sheria inasimamaje hapo?
Sawa.
Shukrani sana ndugu yangu kutoka Ilala, utapata majibu hapa kutoka kwa mheshimiwa.
Umenielewa? Asante.
Endelea kutazama ITV Super Brand Afrika Mashariki, Sema na Mahakama ya Tanzania ndio kipindi ambacho kipo katika runinga yako. Tunakusogezea kwa karibu kabisa watendaji wa mahakama katika runinga yako mtazamaji, nawe fursa inakuwa ni ya kwako tu kupiga simu hapa na kuuliza swali, changamoto ambayo uko nazo kisheria, basi unapatiwa hapa katika Sema na Mahakama Tanzania. Kumbuka lakini nambari ya kupiga simu kutoka kule katika call center mahakama, kana muda wote kwa una changamoto ya kisheria, ufahamu una mtu ambaye unamfahamu mwanasheria, una hata unayemfahamu kutoka mahakamani, basi nikwambie tu namba unayo tayari ya 0752 500 400. Ukipiga huko moja kwa moja utapokelewa kwa uzuri kabisa na changamoto yako itatatuliwa. Mheshimiwa, tuendelee hapo kisha tutakwenda kwenye maswali.
Sawa. Sawa, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nasema kwamba umuhimu wa upatikanaji wa maamuzi kama hivi ni moja ya njia ya wadau au wateja kupata haki, kwa sababu akishapata ule uamuzi wake mapema, Yeye anaweza akakimbia sasa kujua kwamba haki yake iko wapi. Na mpaka sasa hivi mahakama ina kitu kinaitwa posta mlangoni, na bado tunapeleka hayo maamuzi kwenye maktaba mtandao.
Sawa sawa.
Sasa yale maamuzi kwenye maktaba mtandao yanakwenda kila maamuzi ambayo yanatoka kwenye mahakama kuu na mahakama rufani. Na sasa hivi tutakwenda kwenye level ya mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya na mpaka mahakama ya hakimu mkazi. Sasa hii bodi ya ripoti au ya taarifa za juzuu la sheria, Mheshimiwa Jaji Mkuu
Mheshimiwa, tupokee simu nyingine hii hapa, samahani. Godson kutokea Mwananyamala, karibu sana.
Asante, natokea Mwananyamala hapa Kitale.
Karibu sana Godson.
Mimi bwana, maoni yangu
Ndio.
sheria ipate mkondo wake kwa sababu, asante.
amemaliza.
Sasa mimi kuna kitu kimoja kwamba unaweza kwenda mahakamani unafuatilia mipango yako alafu bado unazungushwa mpaka ulipe hela, uonge hela. Sasa hilo swala kiwananchi kwa kweli sio jema. Kwa hiyo naomba kama serikali izingatie swala hilo, kwa sababu watu wa hali ya chini tunateseka.
Godson, ushawahi kuhonga?
Naam.
Ushawahi kutoa hela mahakamani?
Hapana, hela sijawahi kutoa, lakini ni vitu ambavyo vipo wengi tu wanalalamika. Kwa hiyo lisemwalo lipo.
Lakini wewe alijua kukutokea hilo lisemwalo.
Haya basi, hamna shida, nawatakia kazi njema, tuko pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Godson, endelea kutazama ITV. Ndio Mheshimiwa, tuendelee.
Kwa hivyo kwa sema kwamba sasa muunganiko huu wa hii kamati ambayo ni bodi ya juzuu la taarifa ya sheria, kufanya kazi kwake ni lazima ipate maamuzi ili iweze kuyapitia na kuandaa hivyo vitabu. Na sasa hivi tumeandaa vya mpaka 2020 na vya mwaka 2021 na 22 vitatoka kabla ya mwezi Mei mwaka huu, na baadaye tunakuwa na kitabu cha kila mwaka, kwa sababu tulikuwa tuna muda mrefu kidogo kabla ya maboresho haya kuanza bila kutoa majuzu hayo.
Sawa. Mheshimiwa, tuna maswali hapa ya watazamaji, twende tukayajibu, alafu muda ukiwa rafiki na sisi basi tutaendelea kuna maswali yetu ambayo bado tunayo. Lakini twende kwanza kwa watazamaji.
Sawa, kuna mtazamaji wa kwanza, bahati mbaya sikumpata jina vizuri. Yeye anasema kwamba inakuwaje pale ambapo mtu ameshinda kesi, anaitwa Ernest,
Ndio. Anaitwa Ernest huyo kwanza. Ndio.
mtu ambapo ameshinda kesi na muda wa kukata rufani ni siku 30, lakini kabla hiyo rufaa haijakata au muda umepita, kuna masuala mengine yanaendelea na mtu labda anachukuliwa hatua zingine na kunyang'anywa vitu vyake na vitu vingine.
Ndio.
Sasa hapa inategemea. Huyu ni Ernest anaongea hivi, lakini inawezekana sasa labda kuna upande mwingine wanaweza kaongea kitu kingine tofauti kabisa na ambacho anakiongea Ernest.
Ernest.
Taratibu za makosa kama ni kwenye madai au mashauri kwenye madai na makosa jinai, huwa kuna muda wake wa kukata rufani. Sasa kwa mfano kwenye madai, ukichelewa kukata rufani, huyu mtu mwingine anaenda kutekeleza ile hukumu. Kwa hiyo akienda kutekeleza hukumu, mara zote wewe lazima atakuja atahitaji hukumu yake itekelezeke kutokana na kile ambacho kimeandikwa kwenye hukumu ile. Lakini pia una nafasi ya kuweza kama ulichelewa ukaomba kuongezewa muda na ukaendelea kukata rufaa. Kwa hivyo sasa kama alichelewa na kuna kitu kimetokea, anaweza akaangalia namna ambavyo anaweza akaomba kuongezewa muda. Na kama ilifanyika ndani ya muda wa yeye kukata rufaa, kuna namna pia anaweza akashauriwa na wanasheria wake yeye mwenyewe namna ya kwenda na hili swala. Lakini ukomo wa kisheria huwa upo katika kila taratibu ambazo ziko mahakamani.
Sawa sawa.
Sasa kuna mwingine huyu anaitwa William Arusha. Yeye kasema kwamba kuna eneo lake la shamba na kazungumzia kuhusu mwaka 1975 kuhusu masuala ya kupewa mashamba na serikali za vijiji na vitu vingine. Kama kuna lolote lile linahusiana na shamba au eneo, haya ni masuala ya ardhi. Anaweza akaenda baraza la kata, na kule sasa hivi pameboreshwa kwa maana ya kwamba huwezi kwenda baraza la ardhi la wilaya kabla ya kwenda baraza la kata, na pale ambapo usuluhishi au yani ulishindikana, kwa sababu wanaowasuluhisha kwanza. Kwa mimi namshauri huyu aende baraza la ardhi la kata. Lakini kuna Kennedy mpiga picha, huyu ni Wahimo. Yeye anasema inakuwaje mtu ameshafanya kosa, hakuna kila kitu, ushahidi na kila kitu, lakini anaambiwa kwamba wasubiri kwanza upelelezi.
Sasa inategemea, kwa sababu kama kuna mtu amefanya kosa, labda tuseme labda ni wizi, kana kwamba amekamatwa na vile vitu, lakini ule wizi labda ulifanyika, kuna watu fulani wakati unafanyika ule wizi walikuwepo. Sasa wale watu kesi haiwezi ikaja ikaendelea tu bila kuhakikisha kwamba kuna watu wengine ambao wanaweza kuja kuelezea kuhusu ushahidi na kama kweli hicho kimetokea, kwa sababu hii ni katika upande ambao anauelezea yeye, lakini kwenye mahakama inaangalia na upande mwingine. Inawezekana hivi vitu yeye kapelekewa kakutwa navyo, labda aliyempelekea ndo anatakiwa akamatwe. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vinaangaliwa, na hili swala mara nyingi linaangaliwa na upande wa mashtaka, kwa sababu sisi mahakamani tunaletewa na tunaangalia kwamba liendeje kutokana na ushahidi uliopo mbele yetu. Lakini swala hili lingine la Juma, anasema anaitwa Juma, mke wake amemkimbia, ameondoka kwa sababu aliugua TB na kushiriki tendo la ndoa muda mrefu.
Ndio.
Inategemea na namna ambavyo sasa, kwa sababu hata muda wenyewe hakusema. Kwa mfano angetuambia muda fulani, mimi ningesema kisheria muda huu hapa hali kwa mfano mkiwa mko tofauti kwa muda wa miaka 5, inaitwa temporary decision ile, ukienda mahakamani unapata nani yako, lakini pia kuna taratibu za yeye hajasema hata kama kaachika, kwa sababu kuna taratibu.
Kwa mfano, mtu mfano muda gani? Hamna ndoa.
Ndoa, ukishaingia kwenye ndoa sio ya kutoka tu. Kuna taratibu, kwa sababu kuna kwenda ustawi wa jamii, kuna kwenda yale mabaraza ya usuluhishi.
Ndio.
Kwa mfano kama ni Muislamu utakwenda BAKWATA, wataangalia ndio uende mahakamani. Kwa hivyo sasa yeye inawezekana hapa hajaachwa, lakini yeye anasema ameachwa, kwa sababu kama kweli alioa na akaoa kwa taratibu za kidini na serikali, ni lazima ndoa yake ivunjwe kwa utaratibu, sio mtu kutoka tu nyumbani kwake.
Sasa na mheshimiwa, wakati mwingine inabidi mtuletee haya mabaraza ya usuluhishi BAKWATA na nyie mwepo hapa tufanye kipindi vizuri.
Kabisa. Uongozi umesikia kabisa, tuone
Kwa sababu kuna changamoto huko sana ambazo watu wanapitia pengine, au taratibu pia watu wangetakiwa wafahamu vizuri. Ndio.
kabisa kabisa. Lakini kuna mwenzetu wa mwisho anasema kwamba tuboreshe huduma mahakama, kwamba ukienda unazungushwa mpaka utoe hela. Sasa huyu anapiga simu kwenye kipindi cha ITV, lakini kila siku Bwana Abdalla Kulwa unatoa namba ya call center ile ya huduma kwa mteja ya mahakama. Yeye akiona anasumbuliwa apige pale tu. Pale wanafanya shughuli nzuri kabisa, wanaweza kumsaidia.
Sasa mheshimiwa, maswali hapo yamemalizika eh? Labda kwa kumalizia tu, una lipi la kuwaambia watazamaji wetu kuhusiana na huu umuhimu wa mabadiliko ya sheria, kanuni na upatikanaji wa taarifa za juzu la sheria Tanzania pamoja na zile kamati za Mheshimiwa Jaji Mkuu? Kuna lipi la kujumuisha hapo la muhimu la Mtanzania kufahamu?
Mimi nashauri tu kwamba Mtanzania yeyote na mdau au mteja wa mahakama tujaribu kuwa tuna, Mheshimiwa Jaji Mkuu ameshawahi kusema, na Mheshimiwa Msajili Mkuu, Mheshimiwa Mtendaji Mkuu wanaongea sana kuhusu wadau na wateja wapitie sana kuangalia katika mifumo yetu na mitandao yetu ya mahakama.
Sawa sawa.
Kwa mfano tunatoa maamuzi. Kwa mtu apitie angalie sheria zinazokuwa zina angalie.
Shukran sana.
Yes.
Apitie huko, si ndivyo?
Yes, kabisa.
Shukran sana Mheshimiwa Kifungo Mrisho Kariho, hakimu mkazi mwandamizi, katibu mwenza kamati ya kanuni ya Mheshimiwa Jaji Mkuu. Shukran sana kwa wote ambao tulikuwa mwanzo mpaka mwishoni huu, lakini pia shukrani kwa wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia mtazamaji wa ITV. Kwa niaba yao wote, mimi ni Abdallah Kurwa.